Uganda wana lugha yao, kila sehemu, kila nchi na lugha yao. Na sisi watu wa Zion kuna lugha yetu. Imagine kuna lugha yetu ambayo tunaongea sisi peke yetu, ni lugha yetu. Yaani hii mwenye PhD kama sio familia haongei hii. Hii tunaongea sisi, ni ya kwetu, tumepewa. Na ndio maana unaweza ukafika sasa hivi Marekani, wakati wa kuomba unasikia mwenzako anapiga babara bababa, na wewe uko na hapo unapiga na kwako shunzeveli, mnapiga za kwenu, ni lugha yenu, huelewi anavyonena naye hakuelewi wewe. Lakini kwenye ufalme wa Mungu huko wote mnaongea lugha moja. Na kuna wale ambao wamepewa neema ya kutafsiri. Akija hapa anatafsiri, akienda Kenya anatafsiri, akienda Uganda anatafsiri, akienda popote anatafsiri, kwa sababu ni lugha yetu. Hii dunia hawana. Mimi mwalimu wangu ananifundisha, imagine anafundisha pale, nikimchanganya tu kidogo nikapiga kari anaruka peli. Profesa ananiangalia ananiambia umesemaje? Haelewi, nimeshamwacha tayari. Amen. Na sijaongea Kiswahili, nimeongea lugha yetu. So ukiokoka umepewa power. Hiyo power ina kazi yake kufanya ni kusaidia nini? Nitakueleza. Lakini cha msingi ambacho hupaswi kusahau ni hiki. Kumbe mikwamo yote nilionayo asilaumiwe Mungu, ni mimi ndo nalaumiwa. Wazee, nikiwasimulia habari zangu za kumtafuta Mungu, kuna kipindi nilikuwa naamka usiku wa manane nalia machozi, namwambia Mungu haiwezekani nitakuwa mtu wa kutazama watu wengine kwenye miaka yangu yote, sio ni shuhuda kwenye maisha yangu. Niko naangalia, nina ma videos, list ya ma videos, naangalia kwa nini nilikuwa natafuta hicho kitu. Nimesoma habari zake lakini sijui namna ya kuapply. So mimi niangalie, nikiona mtu anakaa kwenye kiti mwingine akikaa analipuka, na mimi nafanya hivyo hivyo, na tunaona matokeo lakini hayadumu. Nilikuwa natafuta keys, melodies, password, code. Nikaja nikazipata. Sasa hivi namwambiaga Bwana Asheri, mimi hata ningetaka kwenda Mwanza sasa hivi nachukua tu begi langu la nguo, naondoka. Na nikienda siendi, nikifika siendi kuomba kazi kwenye kampuni yoyote. Nai. Nitakaa hotelini kwa siku ninazotaka, hata kama sina hela, nitakaa, nitakula. Najua kabla sijaondoka, mbingu zinajua kuna kiumbe chetu mahali. Kuna kiumbe mahali kinafanya jambo. Haleluya.